Wananchi hawa wa kijiji cha Nyololo wanasema serikali ya awamu ya tano ni makini, kwani kwa kipindi cha miaka mingi kijiji hiki kimekuwa na miundombinu ya maji, lakini wananchi wake wamekuwa wakiyatazama kama mapambo tu, kwani haikuwa na manufaa kwao.
Kwa muda mrefu sana tumeteseka. Mimi toka nahamia hapa ni mwaka 90, tulikuwa tunachota maji mbali, tunakutana na yani ng'ombe tunakunywa maji hayo hayo, mbuzi maji hayo hayo, na sisi pia tunachota maji hapo hapo. Lakini tunashukuru mheshimiwa kwa kutuletea maji katika kijiji chetu cha Nyololo. Tunampongeza sana. Chama cha Mapinduzi kidumu.
Tumepata shida ya maji kwa muda mrefu. Sasa hizi naishukuru sana serikali kwa kutuletea maji. Nampongeza sana kwa kutuwezesha kutupa maji.
Meneja RUWASA wilaya ya Mufindi Mhandisi Happiness Mrisho anasema mradi wa maji Nyololo ni miongoni mwa miradi iliyokuwa imesimama kwa muda mrefu kutokana na changamoto mbalimbali, lakini kwa sasa wananchi tayari wameshaanza kupata huduma hiyo.
Katika wilaya ya Mufindi, mradi wa Nyololo ni miongoni mwa miradi ambayo ilisimama kwa muda mrefu, lakini tunashukuru kwa sasa mradi umeanza kutoa huduma ya dharura tu katika vituo vinne. Kwa sasa tunaendelea na ujenzi wa tenki lenye ukubwa wa lita 200,000 na tunatarajia mpaka mwezi wa tatu tarehe 30 maji yameshaingia kwenye tenki na tenki hilo limekamilika kabisa. Mradi huu ni mradi mkubwa ambao utahudumia wananchi wapatao 8354 na kwa sasa hivi angalau wananchi wameanza kupata huduma. Tunajitahidi sana ili mradi huu ukamilike ifikapo mwezi Aprili mwaka huu 2021.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Mufindi Jamhuri William naye amekuwa na haya ya kusema mara baada ya wananchi wa kijiji hiki kuanza kupata huduma ya maji.
Na mimi naungana na wananchi kumshukuru sana Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuletea fedha ambazo zimesaidia sana kwenye utekelezaji wa huu mradi. Huu mradi ulikuwa unasubiriwa sana na wananchi wa Nyololo. Wamehangaika sana hawa wananchi kupata maji. Na kwa kweli walikuwa wanatembea umbali mrefu sana, masaa 3 hadi masaa 4 kupata maji. Lakini sasa hivi wote tumeshuhudia wananchi sasa wanakunywa maji, maji yapo kwenye mbele ya nyumba zao.
Lakini tumeshaletewa milioni 180 lakini kazi haijakwama.
Huu mradi, hii ni awamu ya kwanza ambapo sasa hivi tayari kuna vituo 4 vya maji ambavyo vinatoa maji na hili tenki tayari limekarabatiwa na hapo chini tumeona matenki tayari mengine yameshajengwa.
Tunaomba tu kadri unavyomaliza, hatumaliza wote tukimaliza tutumie
Naomba nichukue nafasi hii kuipongeza serikali, lakini nitoe wito kwa wananyororo kutunza sana huu mradi huu.
pesa fedha mfano sasa hivi msaada tumesha
Miundo mbinu hii ya maji serikali imetumia fedha nyingi sana.
ila ni kwa msaada
Waitunze ili iendelee kudumu na iwape huduma nzuri ya maji.